Waziri wa Ujenzi ndugu yetu mwananchi Innocent Bashungwa, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, nitaomba niseme bila ya kufata zile protocols. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Albert Chalamila, Dar es Salaam tunamuita Abubakar, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Tanzania ndugu yangu Azzan Zungu, Mwenyekiti wa CCM wa Mkoa wa Dar es Salaam kaka yetu Abbas Wajina Mtemvu, na viongozi wote wale ambao mmehudhuria katika shughuli ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ni shahidi, tukiwa mimi na Mheshimiwa Zungu mbunge wa Ilala, hoja hii tumeianza mwaka 2020 katika kikao cha kwanza kabisa tulivyokuwa tumeapishwa, na kwa bahati nzuri ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa imeibeba, na kila kikao cha bunge, kila mkutano wa bunge hatukosi kuzungumzia swala hili pamoja na swala la mto Msimbazi. Leo hii Mungu ametujalia tunakwenda kuweka saini ujenzi wa daraja hili lenye thamani ya zaidi ya bilioni zitafika 100 ukijumlisha na zile gharama nyingine. Sio jambo dogo, halikuwahi kufanyika katika taifa hili, linafanyika katika kipindi rais akiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Wananchi wetu wameteseka sana Kigogo na maeneo kule ya Ilala, wamepoteza maisha, wamepoteza mali. Dar es Salaam mvua zikinyesha nyingi sana, mji unakatika, wa mjini wanabakia mjini, wa upande wa Ubungo huku na Kinondoni wanabakia huku, mpaka watumie alternative roads. Sasa hivi ndani ya miaka miwili, Mungu akitujalia, daraja hili linakwenda kumalizika, linakwenda kuondoa shida ambazo zinawapata watu wa Magomeni, watu wa Ilala, watu wa Mzimuni katika kata zetu katika jimbo lile. Hii kitu inakwenda kuweka historia nyingine, na si hii tu. Katika kipindi hiki Mama Samia akiwa rais, kuna mambo mengi yamefanyika ambayo yanaweka historia, na hii inakwenda kuongeza historia. Hivyo Mheshimiwa Bashungwa, nakuomba utupelekee salamu za wana Kinondoni kwa Mheshimiwa Rais kwamba sisi wana Kinondoni amegusa nafsi zetu, amegusa utu wetu, amegusa maisha yetu, amegusa uchumi wetu. Pelekee salamu hizi na kwamba tunafurahi na sisi tunabeba juu jina lake. Tunahakikisha Mwenyezi Mungu akitujalia mwaka 2025 yeye tunakwenda kujaza lile kapu la kura mpaka zimwagike chini. Naomba makofi kwa hilo. Nisichukue muda mrefu sana, lakini itoshe kusema hayo, na tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwamba hili jambo limeanza na dua, basi litakwenda kumalizika ndani ya miaka miwili bila kupoteza muda. Na sisi Kinondoni tutatoa ushirikiano unaotakiwa kuhakikisha hili jambo linakwenda kukamilika. Shukurani sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.